Venye unasema unaona wakipiga West Ham hii yenye inakaa hadi sisi Arsenal tunapiga Everton. Yes, na tuna.
Hello, hello, ni aje ni aje wa jamaa, METROBUZZ SPORTS ndani ya METROBUZZ NETWORK. Weekend ingine futa imepigwa, a lot of my own goals. Naweza ita wiki ya own goals. Imechezwa, some good results for teams, bad results for some teams. Imekuwa wiki poa kwa team leaders, though sijafurahia hiyo game ya Arsenal na Wolves. We'll talk a lot. Niko na hapa Florence, karibu sana.
Asante sana. Hello guys. Leo nimeamua kuwa join. At least nijue venye hii space na tuongee, tujue venye hii space ya football inakuanga. Ladies at least si tunasema involve me. Hiyo ndo kitu imekuwa ikitrend sana. Nimeamua kukuwa involved in football. Let's see how it will go. Enjoy the show.
Karibu sana.
Thank you. Yeah.
Results chungu nzima weekend, Premier League imewaka. Tuanze na, I can't call it early kick off, sijui ilikuwa ka late kidogo, but hiyo ndo ilikuwa kick off. Chelsea walianza na Everton. Nobody was expecting that result. Wamewin na 2-0. How do you see Chelsea so far?
Chelsea,
Kwa up and down results zao, mara sijui inconsistency tuseme.
maybe tuseme it's a bad time for them, not a bad time, like bad week, bad season, ka period kadogo, maybe they'll pull up their socks or
But so far wao ndo walikuwa the best team naweza sema hii game week 16 kwa sababu walipiga football ingine smart sana. Shida ni kocha sometimes huwa haelewi first 11 yake anachezesha, I don't know,
Ana change plays zake.
sana, rotation zake iko too much. But last week akicheza na those kind of hiyo kind lineup ka hiyo, I believe Chelsea wataenda far. Pia kuna shida kati ya Enzo Maresca ambaye ni kocha wa Chelsea na wamiliki, the owners. So kuna hizi kwa press conference aliulizwa the other time, akateta sana, akasema the worst 48 hours kwa hii football club until wakati yeye sijui amesainiwa as a coach up to now amekuwa na the worst 48 hours just because of bad results alikuwa nayo. Sa akaulizwa bad result, worst 48 hours kwa sababu ya fans ama kwa wamiliki, akasema hana shida na fans, he doesn't have any problem with fans, he love them even. So hiyo maongeleo yake ni kama alikuwa anaipoint direct kwa wamiliki, ni kama wanampressure directors, watu kama hawa ni kama wanampressure kwa sababu ya hiyo inconsistency.
Oh. Uh-huh.
Sometimes unasikia amewin in two games, anawin, alafu unasikia tena amepotea another three games.
But that's normal.
Yeah.
Eh.
But ni kama I don't see him, I don't know, a lot of watu wengi walidadisi kwamba ni kama hataki kukua kwa hiyo team as a coach na owners.
Mm-hmm. Mm. Oh, okay.
Do you remember what happened to Nuno Espirito Santo ambaye alikuwa kocha wa Nottingham Forest at the beginning of the season?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Alisema ni kama kulikuwa na hitilafu kati yake na wamiliki.
Mm.
He has been fired immediately.
Oh.
So the same same thing can happen to Enzo Maresca asipo change.
Mm-hmm.
The second time wanahabari walimuuliza, ulikuwa unamaanisha nini?
Mm-hmm.
Ulikuwa una direct hizo watu kwa wamiliki ama kwa nani? Ama ni fans? Akasema he loved the fans na fans hawana shida na yeye.
Mm-hmm.
So anything can happen, but at least wamekuwa na good result last weekend. Walichapa Everton ambao hawakukuwa kwa game yao.
Mm. Question. Sasa like before Enzo akuwe coach wao, nani alitafutwa Ama ni yeye alijipeleka?
Enzo, tuseme hii system ya Chelsea yote ili change. If you remember, from Abramovich ndo alikuwa mwiliki, akatolewa just because ya vita ya Ukraine na Russia, kwa sababu yeye alikuwa Mrussia.
Oh, okay.
UK wakasema alikuwa ana fund Russia, ndo hiyo vita ichochea, so alifosiwa kuuza hiyo timu yake those days on corona days.
Russia.
Kukawa na coaches, kukapitiwa na coaches wazuri, kukatokea Tuchel, kukakuja nani mwingine, ile kocha wa Tottenham alitoka. Kukatokea na macoaches. Lastly walivuta Pochettino, by the way. Enzo Maresca sasa akaletwa. So ni kama alirudisha hii team, alibeba Club World Cup, akabeba Conference League na akaplay top 4 last season. So akawa na good results, hakuwa na shida, but ile inconsistency sometimes huwa ana change players. Player yako akiwa mzuri bado analeta result mzuri, with no reason huwezi kuja tu kuchange.
Ni kweli.
So ana change huyu, anamweka mwingine, ile tu ni kama anafanyia majaribio.
Oh,
So just ina happen, result na inatokea ikuwe bad.
mbaya. Oh.
So ni kama huko chini private things ina happen, yeye akatoa outside, akaanza kushare na press.
Okay. Oh.
So venye anaongelelea hakuweka direct kwamba hao watu wamekosana, but venye anaongelelea ni kama hiyo 48 hours, anasema amekuwa na the worst 48 hours akiwa kwa hiyo club.
Oh. Wa?
So we don't know kama atakuwa still coach next season. Anything can happen. Ukianza kupiga vita na wabonyenye wale wakubwa wako, what do you expect?
Na wakubwa wako. Eh.
Any minute unaweza kuwa fired.
Lazima. Eh.
Anyway, tukuja kwa results.
Yeah.
Arsenal, I mean Liverpool wamecheza na Brighton. I never expecting this result. Liverpool walikuwa in bad form, tena wakapata hiyo result aje? How?
Wame rise up, wameamua kurudi ku take their position. Ama it's never too late.
Ama wamepiga two games in row, by the way. Champions League, Inter Milan, this was a good team to play with. Wakakuja tena wanaua Brighton ambayo wako in good form. So sijajua is it something itakuwa continuous ama ni ile tu just
Ni kuonyeshana that maybe they are cooking something, maybe you never know. To chill tu.
okay. Salah amerudi, alitemwa kwa hiyo kikosi, walikuwa na shida pia yeye na coach, akatolewa akarudi, though anaenda AFCON, African Cup of Nation inaanza next, a lot of players wanaenda, but I don't know, ile uhusiano juzi ni kama imerudi kati ya kocha na yeye, akakuwa na nini good result, alikuwa mmoja wapo wale watu walichangia, he had an assist. So I don't know kama Liverpool itakuwa continuous, but hiyo ilikuwa good result kwao, at least ina push morale, hata kama Man U imepita mbele yao ambaye I don't know.
Wewe unaonaje?
I think
Unaona kama they are cooking something ama tu ni bahati?
it can. Liverpool, they have a good squad, by the way, wako na squad poa, inaweza kuwa at least wanaweza kuwa na hiyo form poa, iki click ni watu na believe hata wanaweza challenge up to now, because ni mapema sana, very early actually to say league imeenda, but in case wataendelea na venye walikuwa last minutes last time, kujipata hata top 4 ni ngumu sana, they are not counted.
Mos tu, baby steps, zero pressure.
Ukuje Arsenal Wolves, I know you are an Arsenal girl.
Yes, Arsenal fans, hello.
How do you felt your game ya Wolves?
Ah, hiyo game ilikuwa tough, naweza sema hivyo kiplani, but at least hatukushindwa. Like,
But actually that was the worst game Arsenal had this season.
yes, but
Emirates. Of all the people, Wolves ambayo wako kwa relegation, the last, imagine wamepata 2 points kwa hizo game zote walicheza Wolves. How on earth Arsenal wana struggle kufunga Wolves? How? What is wrong with Arteta?
utasema hapo.
Imagine vituko zilitokea bwana, all those three goals ilifungwa na Wolves wenyewe na hawajashinda. Three goals Wolves wanaeka na hawajashinda up to now. So I don't see Arsenal akiwa kwa good form.
Isitoshe, la kushangaza, the next five games Arsenal watakuwa nayo ni zile hawajapata good result last season. Walidraw almost zote na wakaenda lose na Aston Villa.
Yeah, true.
So hawatakuwa walienda Everton wakadraw na Everton, wakadraw next na Brighton, walipigwa na Aston Villa, wakadraw na Nottingham Forest. Hivyo Arsenal hawajashinda hizo games last season ambazo saizi zimefuatana, ni kama zimewekwa the same same kala season, hawajashinda. Do you think kwa hii form tuliona the last two games Arsenal walipigwa na Aston Villa, kama unakumbuka the other game, sahii wame almost waende draw na Wolves.
Na Wolves.
How do you see Arsenal?
There's still hope.
Kuna
There's still hope. Kama season ikianza tuliweza si tulikuwa tuna make moves vizuri sana. So tunaweza rudi tu hapo. Mi sikufi moyo. Strong.
though kuna 1 2 3 injuries ambayo ni key players. Somebody like Gabriel is missing kwa hiyo team, ambaye mimi personally na believe he was one of the key players Arsenal walikuwa nayo. Yeye ndo alikuwa kwa hiyo defensive mechanism. But the problem saizi hata si mambo na defense huwa nafikiria. The problem ni hiyo attacking football Arteta huwa anacheza. I feel like ni slow sana. Hatuna ile quick reaction, ile ya kucounter, ile ball huwa inapigwa haraka haraka. Hizo vitu ndo kitu tuna lack. I don't know what is happening to Gyökeres. Nilikuwa na expect Gyökeres akuwe na zaidi ya 15 goals, 20 goals in a season. Double figure, that is what they called. I don't see that one. There is nobody up to now ambaye ni Arsenal player akona double figure until now. The whole squad. So
Ama maybe ile sijui kama inakuanga this thing with coaches yenye wanatakanga ku try each player ndo waone what the player has, like kenye anaweza fanya. So kama hiyo umetoka kuongelelea ya Enzo, maybe like kushinda ukiswitch up your plays and your players, maybe hiyo ndo inaweza pia contribute to maybe failures na the draws, because hawajakuwa wakiinteract sana, hawajui venye huyu player anacheza, na pia tension juu ya the player kuperform sana. So tuwape tu time hadi kama kidogo tu si eh.
there is no time. Time, wacha nikwambie, this is December. Although ni early, by the way, it is very early kukuwa na decisions, ku make decision kusema kwamba team fulani ishatoka. It is early. Ni December. Ligi inaisha May. Kidogo kuna time. But so far ile naona na hiyo form ya Arsenal kidogo, mimi kama Arsenal fan wamenivunja kidogo moral. Sikufurahia game ya Wolves. Sikufurahia. That wasn't something nilikuwa na expect from Arsenal team. Anyway, next wako na Everton, we will see that their reaction wenye watakuja kurudi na kureact.
Prediction, uta predict?
Though kumetokea shida, ni kama hata players na coach ile feelings walikuwa nayo kwa hiyo game.
Wako na issues.
Hauko na issue. But kwa hiyo game Arteta wasn't happy, Rice wasn't happy. So kuna kitu hata wanaona kwamba something is not happening. Iko kitu.
Hawana.
There is problem somewhere. So I don't know. Ni kama system ya
Maybe players wanataka hii, coach anataka hii, na sasa hataki kusikia maybe.
sijui, we will see what will happen next game. Hivyo ndo kitu naweza sema. Tukuje ile game ya just look for the easy big games.
Manu
Tukuje game ya mwisho ambayo ilikuwa jana usiku ya Man U na Bournemouth.
jana ya Man U na Bournemouth.
Hiyo ndo ili rain goals, eh?
4-4.
4-4.
Watu wa Man U.
Amorim aliongea before hii game akasema kwamba wanafungwa sana before hiyo game ya Bournemouth. Ikapigwa hiyo mechi wame concede 4.
Oh.
So Old Trafford looks like away kwa Man U. Si home yao, inakaa kama away.
Away. Oh.
Most of the time mi huangaliaga Manchester United wakiplay Old Trafford, either washindwe ama waende draw most of the time. So inakaa ni kama wako away, hawako home.
Wana relax wakiwa kwao.
I don't know why.
Si ndio? Eh, maybe ni kurelax wasema ah, si tuko home. Hatuwezi.
Hao ndo walikuwa wana feel mateams wa feel pressure, hawa jamaa wako home.
Ehe.
Sahii Man United wenyewe ndo wana feel pressure. Secondly, I don't know, Amorim ni kama tume overhype sana because I don't know this guy, what he's doing. Is there any time Man United walicheza this season Amorim hakuwahi hajawahi fanya sub defender? Every single day ambayo Man United huwa inacheza, lazima defender afanyiwe substitute. Ako down, unahitaji striker ama unahitaji defender ya kukufungia wewe kitu?
Striker, ni striker.
So una sub defender to another defender wakati ulikuwa unafaa kutafuta result, ulete strikers ama attackers. Amorim huwa ana sub defender. You take off a defender, unamleta another defender. Afadhali hata ingekuwa unamtake off defender, ulete attacker, at least asaidie team hapo mbele. So I don't know why hiyo ndo tactic zake. Ana believe defender ndo huwa ana change game, sijajua bado, but Amorim huwa anafanya hizo vitu. Hizo ndo ilikuwa zile games zilikuwa pale. Tukipitia result hapa haraka haraka, game week 16.
Ona Man City.
Oh, by the way, we haven't talked of Man City.
Man City. Yeah.
City game.
Na Crystal Palace.
Hao ndo watu wana how do you feel? Man City wanakufanya kama Arsenal fan, wanakupea pressure,
Walai wakuje polepole jameni.
eh?
Come slowly Man City. Si mutupe hadi time to shine kidogo bado.
City wamekuja, wamerudi on form
Mmetubaki tu points mbili tu mutupite guys.
na karibu wakuje, imagine wa draw na Arsenal point. Ka Wolves hiyo sio hiyo ya last minute.
Bana. Walai itabidi Arsenal tumepull up our socks. Si game ya Sato. Arsenal penye wajua wezi nisikia but
Tuma tu hiyo ujumbe, watapata.
walai please msikubali City warudi juu. Yeah, haki.
Imagine wange draw na Wolves ambayo hiyo game ili run up to 90 something ndo Arsenal wa equalize ile own goal ya Wolves. Kama sio, City wangekuwa na same same point na Arsenal. Maybe wakuwe goal difference wana lead leo na table. That is how close it is. Man City wame come up to there. Your Arsenal, what do they want? Hivi ndo wanataka kubeba ligi kweli?
Kai. Wa!
Hivi
Wa! Msikubali, wasikubali tena, wasikubali. Mimi nasema there is still hope na waaminia. City wanacheza na nani next? Hebu.
City wako na City these days, mi sioni kama hiyo ni tena wako,
Wanacheza na West Ham. Wako home.
mi sioni shida kubwa hapo. That's 3 point to City direct, sioni. Maybe the other game ambao wanafaa kucheza na the other game ambao wanafaa kucheza Nottingham Forest away, maybe
Eh, na Nottingham. Wawe. Eh, wanaweza fungwa.
ndo wanaweza enda draw, kwa sababu tactically Nottingham Forest huwa kocha wao mostly akicheza na big teams huwa anagiaga hiyo defensive.
Sasa kumaanisha uko na hope sana na City. Hii yenye inakaa hii ya West Ham.
Kwa hii West Ham, hiyo West Ham, wasikubali tu wapee magoals nyingi hivyo tu, bora tu wakubali at least one two.
Okay.
I don't think kutakuwa na result pale, but City bana, Foden amerudi bana.
Wow.
I was just expecting Haaland peke yake kwa hiyo team, but Foden venye anafanya ameniogopesha kidogo.
Wow, Arsenali.
He made me scared.
Arsenali, Arsenali.
City wamekuwa na good results weekend, so I don't know, you'll wait tuone next na next na next.
Tutaona. Tutaona.
Arsenal just keep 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 winning for the next maybe five games hivi at least kutakuwa na gap.
Okay. Venye tu walianza season, tuendelee tu hivyo.
Yeah.
Don't relax.
I don't think kama kutakuwa na 8 clean sheet akiwa Gabriel hayuko, but Gabriel anaweza rudi. He was alikuwa anaexpectiwa akuje game ya Everton, kama amerudi kidogo amalize December. I don't know for the next two games kama atarudi.
Fingers crossed.
Gabriel arudi tushinde hiyo game ya Everton hadi tushinde Man City na points zingine nne, tupandishe points nne, tano.
Five hivi, five. Walose 1 2. Yeah. Walose 5, 2 to 3 games.
Sawa, tano. Eh. Yeah.
Guy.
Yeah.
Don't know what to say. Man City hawako watu wazuri.
Zi, acha tuone tu.
Mlibeba hii kitu ya kutosha. Si mtuache this round bana.
Acha tuone, acha tutaona. Unajua ukiongelelea mtu sana
Ndo.
ni ile ya wata own hiyo whatever unawaaminia sana. So tuaminie timu yetu hadi kama tunaona maybe kuna venye, si ndio? Venye unasema unaona wakipiga West Ham hii yenye inakaa, hadi sisi Arsenal tunapiga Everton. Yes, na tuna increase points zetu.
Anyway, let us go through the results ili happen game week 16. Chelsea alipiga Everton 2-0, Liverpool wakaenda 2-0 Brighton, Burnley wakapigwa na Everton, I mean Fulham 3-2. Arsenal wamepiga Wolves 3-1 ya ma own goals. Sunday Crystal Palace ilipigwa na Crystal Palace of all the people bana, how?
Na City.
Na nyinyi ndio mlikuwa mnasumbua Man City bana.
Wow.
Crystal Palace walipigwa 3-0 na City. Nottingham Forest wakapiga Spurs. Hapo ndo sijaongelelea by the way.
3-0.
Spurs ni team kubwa. Hii result zao walikuwa wazuri away. This round wamepatwa. Away yao imeenda. Nottingham Forest home. That is why nakwambia I'm expecting something from hii game ya Nottingham Forest na Man City, something. At least kwa home ya Nottingham Forest na expect si kitu rahisi kwa teams.
Oh, you are the
Uende pale uchukue points itakuwa ngumu kidogo. So Spurs walipigwa 3-0 by the way. Kulikuwa na derby, one of the best derbies in the world. Ni ya Sunderland na Newcastle. Watu jirani, vita zili happen zamani. Sunderland wamekuwa na upper hand. Waliwin home yao 1-0 kwa Newcastle.
Aki.
Newcastle walijaribu kufight, fight, fight, but result haikukubali wao.
Eh.
Sunderland so far so good. Watu walitoka relegation. Kila mtu alikuwa ana expect wataenda relegation. Haikai kama ita happen. West Ham as obvious wametandikwa na Aston Villa. Imagine wana lead na bado wanapigwa.
Oi.
Hao ndo una expect Man City washike Man City. West Ham wakiwa home Aston Villa inawakanyaga.
Eh.
Though Aston Villa wako wazuri, one of the best sides saizi. Wanashindwa na 3 point na league leaders Arsenal. Aston Villa. Brentford wakaingia draw na Leeds.
Na Leeds, na Leeds.
Man United 4-4.
Na Bournemouth.
Game of the week.
Eh.
Leo usiku kuna EFL Carling Cup. Chelsea wanapiga na Cardiff. Hiyo ndio game moja ina happen. It's just an obvious win kwa Chelsea.
Obvious.
Cardiff, I don't see.
Obvious win, umesikia?
Tukuje game week 20 ambayo ina happen this weekend. Saturday Newcastle wako na Chelsea. Hiyo ndo babu kubwa, game kubwa kabisa. Chelsea wanaenda away to Newcastle ambao walipigwa na Sunderland. Lazima lazima warudi to winning ways Newcastle.
Kwa hivyo itakuwa moto.
For their good form before walikuwa nayo ya game ya Sunderland. Lazima warudi kwa nini. Chelsea pia wako waliwin like the last one. Hawakuwa in good form for the last 2 weeks. But wamerudi on form. I mean in winning ways. Newcastle, Chelsea. How do you see that game? Who do you think?
Nita support Chelsea, yes. Chelsea, Chelsea. Me
Newcastle home ni ngumu.
And nothing is impossible like I is it?
Newcastle home ni ngumu.
Si hadi nini?
So
Yenye umetoka kusema yenye walipigiwa home. Aston Villa.
Aston Villa walikuwa away. Waliwin wakiwa away.
Oh, ni West Ham walipigwa wakiwa home.
Home.
Sasa ndio.
Yeah,
Si hadi wao.
West Ham ni weak team. Huwezi linganisha West Ham na Newcastle. Anyway, umesema Chelsea.
Haya.
Bournemouth wanapiga na Burnley. Burnley I don't see. Bournemouth wa jana usiku haukuwa mbaya. Wako home this round. Burnley ataenda relegation. Hii bila kufikiria wameenda relegation Burnley. So Bournemouth Na expect to win hii game. I don't know kwako.
Burnley.
Burnley.
Sijui hiyo team sana, but let me go with Burnley.
Brighton, Sunderland.
Brighton na Sunderland.
Sunderland wako away, home ya Brighton. Both wako in good form. Though Brighton walipigwa.
Na Sunderland walidraw.
Sunderland walipiga Newcastle.
Walipiga Newcastle.
Yeah.
So Sunderland. Sunderland.
Napea kichwa Sunderland.
Yes, Sunderland. Eh. Haya.
Sawa.
Haya.
Pia kuna Manchester City na West Ham.
Tottenham. Na Aston. Oh.
Hii ndo game ulikuwa una expect at least Man City washikwe.
Eh. Umesema West Ham lakini si umesema West Ham si
But it isn't. West Ham hawako. I don't think kama watapatana na City alafu we expect to win. Anything can happen in football. But I don't think West Ham wako away kwa City ground, Etihad Stadium.
Wakipiga City walai, ni venye unaweza furahi sana.
Nothing than I don't think, but wacha tukuwe na hope tu, tukuwe na hope.
Walai naweza furahi, I can be the happiest. City watutulishe.
Something good will happen.
Watutulize West Ham.
Wolves, Bright, Brentford. Wolves in a struggle still, hata kama walikazia Arsenal, I think Brentford in win. Spurs wako na Liverpool. Whoop. Hii ndo game ya week. Hii ndo game ya week. Spurs home.
Spurs ndo anaweza nini? Spurs.
Wako home. Though they are not good in their home. Walikuwa wazuri kwa away nilikuambia, but Nottingham Forest ikawachinja wakiwa away. So Spurs, they will do something good. I'm not fan of Spurs, sipendagi sana.
Ulisema Liverpool ni hii moja tu wameanza kufufuka juzi.
Liverpool goli moja tu. Everton Arsenal, tunaenda kwa ground ya Everton. This is the game Arsenal wanafaa ku react. Tuone reaction yao as a players. What happened Wolves? Unafaa kutuonyesha right now haikukuwa kitu serious. Please.
Arsenal niliwaambia please. Please onyesheni Everton dust kidogo. Please at least.
They will, they will. By the way, they are losing players, they are good players actually. Kuna jamaa kama namwogopanga anaitwa Eman, sijui Ndiaye kitu kama hiyo na guy wanakuja African Cup of Nation.
Oh, Everton.
I don't think if they will play that game. Wanakam African Cup of Nation. So there is a loose
So kuna weak spot. Kuna weak spot.
hapo nawapea Arsenal. Crystal Palace Leeds, Crystal Palace. Leeds wamerudi so far. Si mbaya, hawajashindwa though ni madraw draw draw. Wameshindwa but results zao haikuwa mbaya. Tukuje Wop Sunday. Imagine Sunday inachezwa game moja. Hizi zingine zinachezwa.
Aston Villa.
Aston Villa wako na home na Manchester United.
Sato na Man U.
Man United. Man United.
Man U either draw, mi naona tu maybe draw tena.
Kama home nasumbuliwa Aston Villa draw.
Either draw ama wapigwe.
Never. Mi kwanza nataka hii game iende draw by the way.
Si ndio inaweza kuwa draw hadi 2-2.
Aston Villa ni kama wanakuja kuja wazuiliwe. I never like to give a result to Man United. That is who I am. Si kwa ubaya.
Oi.
Sitaki Man United ever wakuwe na result. Result mzuri.
Draw or zero ama wapigwe.
Draw ama wapigwe.
Wapigwe. Si ndio?
Oh. But Aston Villa washinde.
Aston washinde ama
Fulham Nottingham Forest.
Nottingham Forest. No, Nottingham.
Wako home. Fulham wako wazuri by the way this round. Ni wale timu walienda 5-4 na Manchester City. So this game can be draw.
Acha tuone. Mi na support Nottingham.
Wamekuwa mtu wa Nottingham Forest until wapige Man City.
No, Acha tutaona.
Until wapige Man City, wewe ni mtu wa Nottingham Forest. That is who you are.
Exactly. Nottingham. Yes, please.
Okay. Those are the games ambayo itapigwa this week, ambayo ni game week 6 17. Anything you feel like kwa hiyo table change this round, hizi games zikikuja za weekend, kunaweza ona kutokeo na changing of hiyo table kutokea kwamba Man City maybe wa lead, Arsenal waende na gap mzuri.
That will not be my wish. Ati City wa lead. Arsenal, it's either we maintain, Man City wapigwe ama Arsenal tupandishe points zetu.
That's what I would want. Hiyo tu. Hiyo tu. Acha tutaona venye kutakuwa.
Kando na results, do you feel like Man City wanaweza rudia
Yeah.
hii wabebe tena just to take advantage of, just because Arsenal ndo wana lead
Sitaki kuwapea nguvu, but chances si zinaonyeshana wametuacha na tumewacha like na points 2 ama only.
2 points? Yeah, hiyo si kitu kubwa. Anything can happen any time.
But pia bado kuna time, so
But in case of just one game City will lose, Arsenal will win next game, hivyo ndo umemwacha na hao 5 point. In case Arsenal will lose, Man City will win, hivyo ndo mmekutana point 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 wanashikana.
Man City wa win. Wamerudi on top of the table.
We don't know what will happen, but in case Arsenal will lose, City wame lead your table na goal difference.
Walai.
That is how close it is.
He, hii weekend itakuwa moto. Acha tungoje tuone ikiisha, tuone where sisi watu wa Arsenal tutakuwa. I hope tutakuwa tukishangilia. Watu wa City wakuwe tu hapo chini tu back left. Hadi najua maybe team ingine ine.
Ongea na Arteta. Arteta ndo anatusumbua. Talk to him.
Team ingine gani gani ndo wako chini ya City?
That is stubborn boy. Aston Villa, just 1 point difference. Aston Villa na Man City
Bas, hadi Aston wanaweza fanya ile kitu washinde City.
bado hawajacheza sahi, ni mbali kidogo.
Wakicheza.
I think si mbali hivyo. By the way, si mbali hivyo, si mbali hivyo.
Ebu. Acha tuone.
Though Aston Villa hata sisi tunacheza game mbili.
Wanacheza Sunday na Man U. Kwa hivyo si wanaweza wapiga.
Mwenyewe wanaweza wapiga. Man City wakipigwa
Na sasa at that time City wakuwa wamepigwa, at least hadi City washushwe kidogo.
ndo hao wakuje mbele yao,
Aston hawezi tupea stress sana like sasa, but itakuwa Arsenal, Aston na City. At least hapo tutakuwa at least
kukuwe na gap ya Aston Villa wakuwe karibu.
katikati ya City na Arsenal.
Man City tufichwe, hao ndo wanatusumbua. Ukiwaona hivi umeshtuka.
Hao ndo wa moto.
Sawa, mnasikia bana, Aston Villa ziba hiyo kitu,
Si ndio? Waingie hapo. Weza point moja tu, moja.
ndo tukiangalia nyuma tusiwaone City next.
At least ndo waache kutuingiza baridi.
Hiyo ni idea poa.
Si ndio?
Hiyo ni idea poa by the way. Tuvukishe watu wa Arsenal, mnasikia hivyo. Aston Villa those wiko wanataka walitupiga, niko na uchungu na wao Aston Villa bana. Anyway, wacha tu tukae na adui ambaye ametuua kuliko Man City. City watatusumbua sana, too much.
City ndo wakifika hapo juu.
Pressure, pressure. Kwanza tukiona wamekaribia hivi. Umekuja na idea poa Flo. Hiyo si mbaya. Anyway, hivyo ndo ma result zilitokea na pia fixture ambayo ina come, expect hizo kutokea na result tofauti, kukuwe na wins na draw, tutaona. Hii game ya game week 16 na mambo zake na ma own goals na vituko zake zile zili happen. We expect another good week for some teams. Bad result for other teams. Actually, we don't want to mention them. Until next time, must subscribe,
Share.
share, comments, guzeni hiyo kidude.
Yeah. Yeah.
At least kuna mtu ameingia kwa sport field.
And it was so nice. Sikujua hadi ati war ya Ukraine na Russia ili affect football.
Kuna mtu anakuja next time.
Guys, mmesikia? Our coaches.
Imagine.
Imagine Ukraine na Russia ili affect football. Who knew?
Mpaka Chelsea walienda chini just because of that.
Imagine.
So kuna somebody amerudi amekuja kwa field ya sports. Muonyesheni bana, akuja na furaha, mmefanya vituko ndo atakuja kurudi kila siku. Next, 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 mtaona sasa amefika mbali.
Nitawajoin. Can't wait. Nitakuja next time kwanza kuongelea hiyo ya Arsenal.
Hii result lazima u analysis next result.
Kama hiyo hii after hii weekend. Walai, walai. I hope tukue tu kukue kuzuri. Nitakuja kufurahi na nyinyi.
In case itatokea bad result hautawahi rudi hapa.
Azi, mi
In case Arsenal wapigwe, utakuja kwa analysis kweli.
siwezi give up. Yes, but painfully. Nitakuwa na uchungu ya tumeshindwa.
Hakutakuwa na ile morali ya kusema
But I'm hoping for the best.
hope Arsenal watafanya kitu.
Hadi Aston. Please.
Oh, those two results ndo ile iko kwa macho yako ni hizo two results.
Bado nategemea Aston. Aston.
Aston Villa wa win.
Aston na Arsenal.
It depends.
Washushe Man City.
It depends Man City pia wa lose.
Aston Villa wa win, Man City wa lose ama wa draw. It's either wa lose ama wakidraw.
Wakidraw wanaachwa pia. Yeah, even a draw is a good result for both teams.
So it's either wa draw.
Tuseme Arsenal na Aston Villa both.
Arsenal wa win, Aston wa win, City wa draw ama wa lose. That's all.
Mnawasikia? Ujumbe ifike Premier League. Aston Villa mko na ujumbe muwin. Unajua Unai Emery ambaye ni kocha wa Aston Villa alikuwa kocha wa Arsenal before aende Aston Villa. Na yeye ndo huwa anatukasia mostly. Do you know that?
Okay.
So hata yeye hapendi Arsenal ichukue. Kwa sababu alifutwa.
Ndo maana alitufanyia hivyo kwa hiyo game yetu.
Pigwa kalamu. Kwanza anatuaga kila siku.
Okay. Acha
So Aston Villa, but at least wacha Aston Villa wakuwe karibu. Hiyo ndo maoni tuishie.
kuliko City.
Until next time, tunawaambia
Yeah. Bye.